Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, tunashukuru Mungu kwa yote ambaye anazidi kututendea. Tunashukuru Mungu kwa baraka nyingi ambazo Mungu anatenda anatujalia katika maisha yetu. Tuendelee kuweka imani yetu kwa Mwenyezi Mungu. Tuendelee kumtumainia na kumsadiki Mungu. Tunapomtumainia na kumsadiki Mungu, ni yeye tu mwenyewe anaendelea kutuongoza, ni yeye tu mwenyewe anaendelea kututendea mema katika maisha yetu ya kila siku. Tunaenda kupata somo kutoka Injili ya Luka sura ni ya 18 mstari wa kwanza hadi wa 8. Basi Yesu aliwasimulia mfano kuonesha kwamba ni lazima kusali daima bila kukata tamaa. Alisema, katika mji mmoja kulikuwa na hakimu ambaye hakuwa anamcha Mungu wala kumjali binadamu. Katika mji huo huo kulikuwa pia na mama mmoja mjane ambaye alimwendea huyo hakimu mara nyingi akimwomba amtetee apate haki yake kutoka kwa adui yake. Kwa muda mrefu huyo hakimu hakupenda kumtetea huyo mjane, lakini mwishowe akajisemea, ingawa mimi simchi Mungu wala simjali binadamu, lakini kwa vile huyu mjane ananisumbua nitamtendea, la sivyo ataendelea kufika hapa na mwisho atanichosha kabisa. Basi Bwana akaendelea kusema, sikieni jinsi alivyosema huyu hakimu mbaya. Je, ndiyo kusema Mungu hatawatetea wala wale aliowachagua ambao wanamlilia mchana na usiku? Je, atakawia kuwasikiliza? Nawaambieni atawatetea upesi. Hata hivyo, je, kutakuwako na imani duniani wakati mwana wa mtu atakapokuja? Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio. Ingawa mimi simchi Mungu wala simjali binadamu, lakini kwa vile huyu mjane ananisumbua nitamtetea, la sivyo ataendelea kufika hapa na mwisho atanichosha kabisa. Ingawa mimi simchi Mungu wala simjali binadamu, lakini kwa vile huyu mjane ananisumbua nitamtetea, la sivyo ataendelea kufika hapa na mwisho atanichosha kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio. Kristo anatumia mfano siku ya leo kutuonyesha kwamba kusisitiza katika maombi, kudumu katika sala, kusisitiza katika maombi, kudumu katika sala bila kuchoka. Mara nyingi unasikia mtu ambaye, Father, nimeomba, nimeomba, Mungu hajatenda. Sisitiza katika maombi. Siku ya leo tunajifunza kutoka kwa mtu ambaye hamchi Mungu. Anasema hata kama hamchi Mungu, hamuogopi mwanadamu, itabidi amsaidie huyu mjane kwa sababu ataendelea kuja kudai haki, hata acha. Anakuja leo unamkataza, kesho anarudi, kesho kutwa anarudi, wiki ijayo anakuja, mwezi ujao anakuja. Kwa hivyo itabidi ufanye nini? Umsaidie. Ilibidi asaidike. Mara nyingi tuko na nia zetu ambazo tunaleta katika mikono za Mungu. Nia za familia zetu, nia za watoto wetu, nia za kazi na huduma tofauti ambazo tunafanya. Lakini unapata mtu ameomba tu mara mbili, mara tatu, anasema Father, mimi nimeomba, inaonekana Mungu anisikii, nimeacha. Hapana. Dumu katika maombi na usisitize maisha ya sala.
Usisitize maisha ya sala. Persistence in prayer. Persistence in prayer. Tusipodumu katika sala itakuwa vigumu. Mtu anaanza novena, unasema mimi naanza kufunga novena yangu ya siku 9. Unaanza, baada ya siku 3, siku 4 ushaacha. Hata umesahau ulikuwa unaomba, umesahau ulikuwa na ratiba ya kumlilia Mwenyezi Mungu. Tunaomba Mungu atusaidie. Tunaomba hiyo neema kutoka kwa Mungu. Tunaomba ushindi kutoka kwa Kristo. Tunaomba neema ya kudumu katika sala, ya kudumu katika maombi. Ni kila mmoja wetu kujitathmini. Ni kila mmoja wetu kujitathmini. Uangalie, je, maisha yangu ya persistence in prayer iko aje? Je, ninadumu katika sala ama sidumu katika sala? Inafaa tudumu katika maombi. Inafaa tudumu katika sala. Tunapodumu katika sala, tunapodumu katika maombi, Mungu anatuongoza na kututetea katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tusilegee katika kusali. Tusilegee katika kumtafuta Mungu. Hii story ambayo Kristo ameitumia ya mama mjane, tayari huyu mama yuko na mapungufu, hana mume, ndio maana ni mjane, na anaomba haki, apewe haki kutokana na adui wake. Pengine amemnyang'anya shamba, pengine amemnyang'anya urithi, pengine amemtukana, amemdhulumu kwa njia moja nyingine. Kule ambako anaenda kupata haki ni kwa Kristo tu, sio kwa mtu mwingine, ni kwa Kristo. Kwa hivyo mahali petu pa haki, kwenye takani tupate haki, lazima tusisitize, lazima tupersist katika sala. Huyu hakimu hakumsaidia huyu mama mjane kwa sababu anataka kumsaidia. Alimsaidia ili kumkomesha asikuje kwake tena. Ndio maana Kristo anasema huyu hakimu hamchi Mungu, hajali mambo ya Mungu, mambo ya binadamu hajali, lakini aliona yani huyu mama ananiudhi kukuja kuja kwangu kila siku, kuleta nia zake kwangu kila wakati, ni heri tu nimsaidie aende, nibaki na amani zangu. Ni heri tu nimsaidie aende, nibaki na furaha. Ni heri tu nimsaidie aende, nikae vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaomba Mungu akatuwekee hiyo neema ya kudumu katika sala, neema ya kusisitiza kwenye maombi, neema ya kuomba kila siku, kila wakati, bila kukata tamaa, bila kuchoka. Usiache kuomba kabla hujapata kile ambacho unaombea. Mara nyingi watu tunakata tamaa, tunaacha kuomba, tunaacha kuombea kile ambacho tunaombea kwa sababu hatujakipata, stori zimeishia hapa. Hapana, isiwe hivyo. Tuwe watu wa kudumu na kudumu katika sala na kuomba kila wakati. Tunaposali kila wakati, Mungu mwenyewe atatutendea. Tunaposali kila wakati, Mungu mwenyewe atatufungulia njia. Tunaposali kila wakati, Mungu mwenyewe atajibu maombi yetu.
Kristo amesema mwenyewe, sikieni jinsi alivyosema huyo hakimu mbaya. Yaani mtu mbaya amesema wacha nikusaidie usikuje. Na God ambaye is full of goodness, is goodness in totality. Kwake itakuwaje ukisisitiza kwenye maombi, ukisisitiza kwenye sala, ukisisitiza kwenye kumtafuta Mungu? Unaposisitiza naye pia atasisitiza mambo yako, itatendeka. Hata kusisitizia mambo yako itafanya nini? Itatendeka. Tuombe hiyo neema ndio tudumu katika sala. Tufanye nini? Weka ratiba mzuri ya maombi. Na ukijua kuweka ratiba mzuri ya maombi inamaanisha muda, unajua ni muda gani mwafaka kwako kusali. Panga nia zako ambazo unataka kuombea, na jiambie kwamba mimi siachi kuomba, siachi kumlilia Mungu mpaka haya maombi yangu yajibiwe, mpaka haya maombi yangu yajibiwe, mpaka hizi nia zangu ziweze kujibiwa. Jiambie hivyo ili usianze kuomba leo, baada ya siku mbili tatu ushaacha, unaona hapana, haisaidii. Hapana, tunataka mtu ambaye atadumu katika maombi. Dumu katika maombi. Ukianzisha novena yako, anzisha novena yako na uweke masaa mazuri ambao unajua utakuwa available, usali, ufanye nini. Alafu pia weke kwenye akili yako kwamba maombi yote Mungu hujibu. Kuna vitu tunaombea Mungu anajibu saa hizo, zingine atajibu kesho, zingine atakujibu mwezi ujao, zingine atajibu mwaka ujao, wakati wake bado, zingine lazima akuandae. Akuandae. Kwa mfano unaombea mtoto, Mungu akubariki na mtoto. Huwezi anza kuombea kubarikiwa na mtoto leo alafu kesho umezaa mtoto. Hapana, ni process. Kwa hivyo kila mmoja wetu, hakuna cha kukata tamaa, ni kuendelea kusali, ni kuendelea kumlilia Mungu, ni kuendelea kufikisha nia zetu kwa mikono zake Mwenyezi Mungu, ili Mungu mwenyewe aweze kujibu na aweze kushughulika na mahitaji yetu yote ya kila siku. Tumsifu Yesu Kristo. Unapoingia kwenye sala, ingia kwenye sala na matumaini. Ujue ukiwa na matumaini hautakata tamaa. Ukiwa na matumaini hautakata tamaa. Ukiwa na matumaini hautasikia kuchoka. Ukiwa na matumaini hautaona sala ni usumbufu. Utakuwa persistent in prayer. Utakuwa persistent in prayer. Sasa nataka tuanze upya. Tunaanza upya na kusema kwamba mimi sitaacha kusali, sitaacha kumlilia Mungu, sitaacha kufikisha nia zangu katika mikono za Mungu. Nitaambia Mungu yote ambayo napitia, na Mungu mwenyewe atanijali, Mungu mwenyewe atanishughulikia. Kumbuka tayari uko na mapungufu. Wewe ni mjane, hauna mtetezi mwingine, hauna mtetezi mwingine, hauna mtu mwingine wa kukutetea, hauna mtu mwingine wa kukutetea, Hauna mtu mwingine wa kufanya nini? Wa kukutetea. Ni Mungu tu atakutetea. Ni Mungu tu ndio mtetezi wako. Unakuwa very obedient to your prayer program. Kama unajua unasali saa 9 usiku, ni saa 9 usiku. Hakuna cha kusema, oh, leo mvua imenyesha, kuna baridi, wacha nisongeshe, nisali saa 4, nisali saa 10 ama saa 12, saa 1 nitaomba. Hapana. Oh, wacha tu niende niombe kwa blanketi. Ndio unaingia tu hivi kwa blanketi, usingizi inakubeba. Usingizi inakubeba. Kwa hivyo usiweke a loose program, usiweke program yako ikuwe loose kwamba unafikiria unacheza na programu yako, kumbe unacheza na maisha yako ya kiroho, unacheza na mambo makubwa ambayo Mungu anataka akufanyie katika maisha yako. Hivyo hakuna cha kulegea, kusali na kusali. Pia weka vyombo vya sala karibu. Kama unajua unaenda kutumia Biblia, unaenda kutumia rosari, unaenda kutumia sijui kitabu gani ya sala, kaviweke pale, kaviweke pale. Na pia ukiwa na ratiba hivyo, hata familia yako itajua saa fulani mama anakuanga kwa maombi. Hata ukienda kuulizia, nataka mama fulani, atakwambia ameenda kwa maombi. Hawatakuja kukusumbua kwa sababu wanajua ratiba yako inasema prayer time. Na kweli ni prayer time, so kwa hivyo uko kwenye prayer. Uko kwenye prayer. Ni kuomba tu hivyo, Mungu atusaidie hivyo. Na Mungu anaenda kutusaidia. Tunataka watu ambao wanaenda kudumu katika maombi. Tumsifu Yesu Kristo. Hatutaki mambo mengine. Tunataka people who will pray and pray and pray. Tukiweka Mungu mbele, tukikimbilia neema ya sala, Mungu akatujaza neema ya kusali kila wakati bila kuchoka kusisitiza, mtaona jinsi Mungu atakavyoshughulika na mahitaji yetu. Tutaona jinsi Mungu atakavyoshughulika na familia zetu, mahitaji yetu ya kimwili na kiroho, kwa sababu tunasisitiza. Hata kule nyumbani mzazi, mtoto anaposisitiza nataka kitu fulani, nataka kitu fulani, lazima utapambana umpee. Lakini akiuliza tu mara moja na anyamaze, unasema pengine alisaidikia mahali pengine, na kumbe hajasaidika. Lakini huyu ambaye amesisitiza, itabidi umtendee kulingana vile amekuambia, itabidi umtendee kulingana vile amesema, itabidi umtendee kulingana na mahitaji yake. Tumsifu Yesu Kristo. Kulingana na mahitaji yake. Tunaomba tu Mungu atende. Tunaomba tu Mungu akutane na nia zetu. Tunaomba tu Mungu atupe hiyo neema ya kudumu katika maombi, persistent in prayer, bila kuchoka na bila kurudi nyuma. Na kupitia kwa maombezi ya Padre Pio. Sisi ni wana Padre Pio. Padre Pio alidumu kwenye sala. Alisali sijui rosari 36 kwa siku. Alisali sijui nini, sijui nini. Alikaa mbele ya Yesu Ekaristi, alishiriki katika misa takatifu. Hii yote ni maombi. Kwa vile sisi tunamfuata yeye, tunafuata spirituality yake na ikamuunganisha na Mungu, basi nasi pia tuwe hivyo, tudumu kwa sala, tuwe hivyo. Tukifanya hivyo, tutaona jinsi Mungu ataendelea kutubariki na kutulinda. Kwa hivyo nataka nione mwamko mpya wana Padre Pio. Sitaki kuona watu ambao wamekata tamaa, watu ambao wamesali tu mara moja na umeacha. Hapana, nataka watu ambao wanaenda kudumu katika maombi. Tuombe Mungu atusaidie na kutuwekea hiyo neema. Kwa hivyo mimi leo naombea tu neema ya kuwa persistent in prayer.
ya kuomba kila wakati bila kuchoka. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa wakati huu. Nakushukuru kwa yote ambayo unazidi kutenda katika maisha yetu. Nakushukuru kwa wana Padre Pio. Naomba ukaachilie nguvu za Roho Mtakatifu juu ya wana Padre Pio na wote ambao wanasikiliza hili somo. Tunaomba huyu Roho Mtakatifu akatujalie neema ya kudumu katika sala, neema ya kudumu katika maombi, neema ya kudumu tukisali kila wakati. Tusiwe wavivu wa sala, tuwe watu ambao watapiga magoti na kusali, watu ambao watapiga magoti na kumshukuru Mungu, watapiga magoti na kumtukuza Mungu, watapiga magoti na kuinua jina lake Mwenyezi Mungu. Yesu wa Ekaristi aendelee tu kututembelea na kutupea nguvu ya sala. Njia zifunguke, tuendelee kupata mema na tuendelee kupata mazuri mengi kutoka kwa tarehe ya Mwenyezi Mungu. Kule ambako tulikuwa tumelegea katika sala, tunafikiria kwamba tumeomba kwa muda mrefu na Mungu hajajibu. Mungu, tunaomba utusamehe na uturudishie hiyo neema ya kurudi kwenye sala sasa. Kwa maana kupitia njia ya sala ndio njia zetu zinaenda kufunguka, ndio mambo yetu yanaenda kufunguka, ndio baraka zetu zinaenda kuingia katika mikono zetu. Mungu atende na atende kabisa katika maisha ya kila mmoja wetu. Hiyo neema ya kudumu katika sala ambayo Mungu ulikuwa umemjalia Padre Pio, tunaomba ukatujalie na sisi. Hata tunapokutana na changamoto, tunapokutana na mambo mengi katika maisha yetu ambayo inafanya tufikirie kwamba oh, tusiendelee kusali, oh, tumeomba zaidi. Mungu, tunaomba toba na msamaha. Sasa tunataka turudie hiyo neema ya kusali na kuwa na in connection with God kila wakati na kila mara. Damu takatifu Yesu Kristo ikafanya kazi. Na Mungu pia tunaomba ukakutane na mahitaji ya kila mmoja wetu ya kimwili na kiroho, mahitaji kutoka kwa familia zetu, watoto wetu, huduma zetu, kazi za mikono yetu na chochote ambacho tunafanya. Mungu kakiekee favor. Favor ya Mungu iwe juu ya maisha ya kila mmoja wetu. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea kutuombea. Tuombee hiyo neema ya kudumu katika sala. Tuombee hiyo neema ya kusali kila wakati. Mama Bikira Maria na pia zidi kutuombea kwa mwanao Yesu Kristo, ili yeye ambaye anabariki watu akatubariki na hiyo neema ya kudumu kwenye maombi. Naamini njia zinaenda kufunguka, naamini mambo inaenda kubadilika, naamini tunaenda kupokea baraka nyingi na mema mengi kutoka kwa tari yake Mwenyezi Mungu. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio. Mungu azidi kuwabariki, Mungu azidi kuwalinda. Ni Father Aga, mubarikiwe sana.